Mkataba wa milele na hakuna hoja za maana. Lakini mbaya zaidi kwenye mkataba, watu hawaendi kwenye mkataba vizuri, wanaenda kwenye hoja, wanasema bandari imeuzwa na Wazanzibari, ndio hoja. Lakini wanasahau katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muunganiko wa Tanganyika na Zanzibar, na wote wana sifa sawa na wote ni Watanzania. Hoja inabadilishwa, mantiki ya hoja imeshabadilishwa kutoka hoja ya bandari imeenda hoja ya kugawa taifa. Na unajua kiukweli mtu akiingiza Uzanzibari na Utanganyika, hoja inaingia kidogo, si ndio jamani? Kwa sababu inatugawa. Yaani inatugawa. Kama hoja, mtu akileta hoja ya udini, mtu akileta hoja ya udini, mimi dini fulani Muislamu, huyu ni Mkristo, ukishaleta tu kunakuwa na mgawanyiko. Ukileta hata hoja za ukabila, huyu tumchague kwa sababu kabila letu, huyu tumchague kwa sababu sio wa kwetu, unaona kunatokea mgawanyiko. Tusiruhusu roho hii. Hiyo ni roho ya mfarakano, roho ya kutaka kuvunja taifa, roho ambayo itaondoa amani ambayo ilikuwepo miaka yote. Mimi naomba niwape mifano. Mwaka 60 Tanzania na China kiuchumi tulikuwa tuko sawa. Tanzania na China. China wakati huo walikuwa wako bilioni 1. Tanzania tulikuwa watu milioni 8 mwaka 1960. Wachina wako bilioni 1, Watanzania milioni 8. Mwaka 60 rais wa China wa wakati huo Deng Xiaoping aliamua kubadilisha maamuzi yaliyozoeleka, zile tabia za kimazoea zoea. China ilikuwa ni nchi ya kijamaa, ule ujamaa uliokomaa. Akasema hapana, tukiendelea katika njia hii hawa watu bilioni 1 kila siku tutazika hapa, nchi haitakwenda popote. Akasema lazima tukubali kuruhusu uwekezaji, sababu wakati ule mjamaa kulikuwa na wajamaa, alafu kulikuwa na mabepari. Mabepari hizi nchi za Ulaya walikuwa ni watu ambao hawawezi kushikika kwenye kikombe kimoja. Lakini rais wa China mjamaa Deng Xiaoping, chairman wa wakati huo awamu ya pili, akasema hapana, turuhusu uwekezaji ndani ya nchi yetu. Akaleta wataalamu sijui kutoka Ujerumani, watu kutoka Marekani, watu kutoka Japani, watu kutoka maeneo yote ya duniani, wakaenda kuwekeza China. Walipowekeza akasema sisi China tuna faida ya idadi ya watu, wenzetu wana teknolojia, wenzetu wana mitaji, wenzetu wana kila kitu. Ndani ya miaka 20 ya kuruhusu uwekezaji, China ikawa moja ya nchi zinazokuwa kiuchumi kwa haraka sana. Waliwekeza kwenye bandari, waliwekeza kwenye viwanda, waliwekeza kwenye kilimo, waliwekeza kwenye kila sekta ya muhimu. Leo dunia nzima tunakwenda kujifunza China. Leo China wanazalisha kila kitu kuliko nchi yoyote duniani, na kila mtu anakwenda kujifunza. Mimi wiki moja iliyopita nilikuwa huko, unaona watu wanavyofanya kazi. Sasa China baada ya kuona uchumi wao unakuwa kwa kasi, miaka ya 80 nchi za Singapore, Indonesia na Malaysia pamoja na Tanzania, uchumi wetu ulikuwa uko sawa. Singapore wao wanategemea bandari, bahari pekee katika uchumi wao. Wakasema lazima tuwekeze katika bandari, tusafirishe mizigo duniani kote, na kwa sababu hatuna teknolojia, wakaruhusu wawekezaji waje kuwekeza katika bahari ya nchi ya Singapore, wakajenga bandari ya kisasa. Singapore ni miongoni mwa nchi ambazo zinaendesha bandari duniani kuliko nchi nyingine yoyote. Zaidi hawa DP World ndio namba 1 duniani, hawa wa Singapore ni namba 2. Singapore leo ndio nchi ambazo uchumi wao unakuwa kwa kasi na zinatarajiwa kuingia katika nchi za daraja la kwanza ndani ya miaka 3 inayokuja.
Malaysia nao wamefanya hivyo hivyo.
Wao wamewekeza kwenye miundombinu.
Barabara, majengo, bahari na bandari wamewekeza. Leo wenzetu wameshatushinda wote, tunakwenda kujifunza hivyo. Kajifunze vile vile Indonesia. Sasa Tanzania tunaletewa, jamani, tunataka kuja na mwekezaji. Mtu anakuja na hoja, mwekezaji mnataka kutuuza. Mwekezaji, yani hata uwekezaji wenyewe haujaanza, mnapinga. Nyie mnataka nini? Yani kazi ya kulijenga hili taifa ndio tumekuja na wazo, Watanzania mnakataa. Mnataka nini? Ni kwa sababu ya tabia za kimazoea zoea. Tunachelewa kufanya maamuzi kuliko nchi yoyote duniani. Tabia hizi za kimazoea mazoea, haiwezekani, tutaibiwa. Yani watu wa hofu, hofu, hofu imetujaa, na mwisho wa siku hofu inataka kupasua taifa letu. Ndugu zangu, niwaeleze, turuhusuni serikali tuwekeze katika bandari, alafu mje mtulaumu kama tutakuwa tumekosea. Haiwezekani. Nchi ina usalama wa taifa, hii nchi ina TAKUKURU, hii nchi ina wabunge, ina rais, ina washauri wa mheshimiwa rais na wengineo wote. Yaani sisi tuuze nchi, alafu mimi naenda wapi? Na wauliza, tuuze nchi, mimi niende wapi? Na wauliza, hii nchi tuuze, mimi naenda wapi? Haiwezekani. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zanguni, maamuzi ambayo serikali imefanya juu ya uwekezaji wa bandari umezingatia maslahi yote mapana kwa faida ya taifa letu. Hakuna mambo ya umilele. Nani amekwambia kuna kitu kinaitwa milele? Kama kuna milele, mkataba wa nini sasa? Eti mnaandika mkataba wa milele wa nini? Kwa sababu ni milele tayari. Milele iko kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kitu cha milele hakipo na hakiwezekani duniani. Kwa hiyo waelezeni watu wote kwenye maeneo yenu kote huko mliko, waelezeni vizuri kabisa kwamba jamani, maswala ya bandari ni maswala yanayohusu uwekezaji, na sisi kama taifa tuiruhusu serikali ifanye kazi yake, na ikishafanya kazi yake, basi yanayoendelea nyinyi mtakuja kuona matunda. Baada ya miaka 20 mtaona faida, kwa sababu lengo la sasa ni kutoa mapato ya makusanyo ya trilioni 7 mpaka kufikia trilioni 26 ndani ya mwaka mmoja. Hayo ndio malengo ya serikali, ili tu tuongeze huduma kwa wananchi wetu.
Mwakani tuna uchaguzi wa serikali
Serikali za mitaa. Hatutegemei kushindwa uchaguzi kwenye mtaa wowote katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Lakini vivyo hivyo hatutarajii kushindwa kata yoyote katika uchaguzi mkuu unaokuja wa mwaka 2025. Hilo na lenyewe hatutarajii. Madiwani nyinyi tulieni, mimi wale wa upande wa pili nawajua vizuri. Sawa sawa jamani, nawajua vizuri. Sasa wale kuna mtu akutushinda kule ndani jamani? Wale ambao wanashindwa kutofautisha kilogramu na kg, kilogramu na kilomita, wale kweli jamani ndio watu wanaoweza kuja. Niwaambie ndugu zangu, kule bungeni kule sio kwa kupeleka kila mtu. Mmenielewa jamani? Sio kwa kupeleka kila mtu. Tafuteni watu wenye vigezo, watu wenye sifa, ambapo hata wakienda wanaweza kuaminiwa kwenye nafasi nyingine. Mmenielewa jamani? Mnanielewa ninachokisema? Sasa wewe unapeleka mtu unajua kabisa hawezi kuaminiwa kwenye nafasi nyingine. Sasa unategemea huyu ataenda kukuwakilisha nini? Pelekeni watu wazuri. Asante sana. Umenielewa? Msione wivu jamani, ni mambo ya nondo haya. Japo najua nitadaiwa baadaye. CCM oye! Ndugu zangu, naona wamefurahi pale, wanajuana hawa. Ninawaeleza haya kwa sababu ninajua jinsi kazi za bunge zinavyofanyika. Na ndiyo maana leo halmashauri ya mji wa Tunduma ndio mji ambao unaongoza kwa kupokea fedha nyingi kutoka serikali kuu.
Lakini sisi ndio tunaoongoza kwa kuwa na miradi mingi kuliko jimbo lolote katika mkoa wa Songwe, kuliko jimbo lolote nyanda za juu kusini, kwa sababu mbunge wenu mliyenipeleka, najua kila bata ni wapi pa kuminya. Kwenye maji najua minya hapa, maji yanapatikana. Nikienda pale barabara, minya hapa, barabara zinakuja. Nikienda sijui kituo cha afya, najua minya hapa, vituo vya afya vinakuja. Kwa sababu mmechagua mbunge makini. Sijui kama mmenielewa jamani. Haya huwa hata watu wanawaeleza, wanasema hivi, sisi wachumi ukienda kwenye mgahawa ukiwa na 10,000 unakuwa una uwezo wa kuchagua chakula chochote unachokitaka. Yaani ukienda kusema wali maharage, bei hela si ipo inatosha. Sawa ndio eh? Ukitaka kula wali kuku, hela inatosha. Ukitaka kula chips mayai, hela inatosha. Lakini ukienda kwenye mgahawa na buku, unaenda kukuta chaguo lako linakuwa lili moja tu peke yake. Kwa kama ni ugali maharage, utakula ugali maharage, kwa sababu buku haiwezi kununua pilau na kuku, si ndio jamani? Maana yangu ni nini? Ukichukua mbunge mwenye vigezo vya ziada unakuwa na machaguo mengi, si ndio jamani? Ukiwa na mbunge asiyekuwa na vigezo, matokeo yake atabaki kuwa mbunge wa kupiga kelele tu. Lakini ukichagua mbunge mwenye vigezo, anaweza kuwa mbunge wa Afrika, anaweza kuwa waziri, anaweza kuwa naibu waziri, anaweza kuwa waziri mkuu. Hayo ndio ya kuwa na hela nyingi, mbunge mwenye vigezo. Sawa sawa jamani. Sasa hapa wale wanaopiga piga kelele wale kunyemelea hizi nafasi ni kama buku. Mimi ni buku 10. Sawa sawa jamani. Hii nimewapa tu muelewe vizuri. Kwa hiyo unapomweka Silinde unajua hapa kwamba ukiingia kwenye mgahawa machaguo yako kibao. La ndio ukweli, kwa sababu mimi nishakuwa mbunge wa Afrika. Miaka 5, mwaka 2020 mpaka 25 nimekuwa mbunge wa Afrika, bunge la Afrika pale tukiwa makao makuu yetu South Africa pale. Sababu mbunge mmechagua anatosha, si ndio jamani?